Tafakari mawili matatu msikilizaji kuhusu swala la bao la asubuhi. Na kwenye bao la asubuhi msikilizaji, nikawa nafikiria sana kuhusu usikubali hofu kuua ndoto yako. Usikubali. Hii ni bao la asubuhi tumeanza. Na kuomba simama kitu kufikia malengo yako uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakaotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085 217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Ukweli na burudani, mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Usikubali hofu kuua ndoto yako. Usikubali, usikubali, usikubali ndo hofu ikaua ndoto yako. Kuna watu ambao wana ndoto kubwa sana, kilichoua ndoto yao ni hofu. Mtu anaingiza uoga, anakuwa baridi completely, anaingiza uoga. Hey, unaingizaje uoga jamani? Yeah. Unaingiza uoga kwa sababu gani? Yaani mbona unakubali hali kabisa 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 yeah, kabisa. Ala, hey. Ni rahisi kuamini kuwa ndoto yako itafanikiwa na malengo yako yatatimia pale ambapo kuna dalili nyingi zinazotia moyo. Wewe unaangalia tu hivi dalili ambazo zinatia moyo, unajua basi hii ndoto yangu itatimia. Ya, hii ndoto itatimia kwa sababu dalili zinatia moyo zipo. Ya. Hata hivyo, imani ya kweli huonekana pale ambapo kila kinachotokea kinaonyesha uwezekano wa kutofanikiwa upo. Ya, imani ya kweli. Wakati ambapo vitu vinaenda kombo, vitu vinaenda segemnege, vitu vinakaa vinaenda paruanja. People, things are going west, things are going east, things are diverting. Yani anapiga. Hapo ndipo unaanza kuwa unafaa uweze kuwa na imani kwamba ndoto yangu itatimia. Lakini watu wanataka kuona kwamba vitu vinavyokuwa vinaenda vizuri, mambo dalili zinaonyesha vitu zinaenda sawa sawa, ndio wanasema bana, hii ndoto yangu itatimia. Wakati ambapo kuna dhoruba kubwa, mawimbi makali, hapo ndipo nafaa uweze kujua kwamba unaweka imani kwamba hii lazima itatimia. Mara nyingi sana kinachoua ndoto na matumaini ya watu wengi ni pale wanapoangalia yale yanayotokea na kuwajengea hofu ya ndani inawaonyesha kuwa hawatafanikiwa kabisa. Wanaangalia wanasema, bwana, hapa hakuna kutoboa. Ai, hii hakuna. Haikucha kubura. Hawa. Leo asubuhi nimekuwa nikisoma Biblia. Leo tu asubuhi. Yaani leo tu asubuhi nimekuwa nikisoma Biblia mwendo wa saa 8:30 saa 9. Nilikuwa nasoma Biblia. Nikakutana na mahali ambapo Yesu alikuwa anatembea juu ya maji. Na alimuita Petro ashuke kwenye boti ili atembee juu ya maji na amfuate alipo. Ya. Na hapo ndio bao la asubuhi linatokezea siku ya leo, by the way. Hapo hapo tu, hapo hapo. Hapo. Ya, hapo tu. Ndio bao la asubuhi linatokezea siku ya leo. Yesu alikuwa anatembea juu ya maji. Na alimuita Petro ashuke kwenye boti ili atembee juu ya maji na amfuate alipo. Kwa hatua ila imeandikwa alipata hofu na akaanza kuzama. Alipata hofu na akaanza kuzama. Kitu kikubwa nilichojifunza ni kuwa Kilichokuwa kinamzamisha Petro sio upepo mkali, ila ni ile hofu aliyopata baada ya kuona upepo mkali. Aliona hofu tu, aliona upepo akaingiwa na hofu, na hicho ndicho kilimzamisha. Yeah. Sio upepo ndio ulimzamisha, ni hofu iliyokuwa ndani yake. Mtu anatembea juu ya maji alafu baadaye anafika mahali, wakati alipigwa tu na ile hofu namna hiyo, akawa ameanza kuzama. Yeah. Kwa nikisoma leo vile vile kitabu cha Kutoka chapter 15, Kutoka 15 asubuhi hiyo hiyo tu. Nazungumza vile Mungu alivyo tawanya bahari na wana wa Israeli wakapita. Wale wanajeshi wale waliokuwa na andama wa Farao kutoka Misri wakawa wanasema pia wanataka kupitia kwenye hiyo neema. Walizama. Walikuwa mawe, ya. Sasa haya mafundisho mawili yakawa yananikujia kama revelation kwamba upepo nini? Mungu anaweza tengeneza yani bahari ikawa barabara. Mungu anaweza tengeneza misukosuko, hapo ndipo kuna faida. Yani wakati ambapo watu wanaona shida, wakati ambapo tatizo, fursa ndani ya changamoto. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza ni kuwa kilichokuwa kinamzamisha Petro sio upepo mkali, ila ni ile hofu aliyopata baada ya kuona upepo mkali. Kwani katika upepo huo mkali Yesu aliweza kuendelea kutembea na hakuzama ndani ya huo upepo. Yesu tu aliendelea kutembea na hakuzama. Kinachomaanisha hapa hivi, ndoto, maono na mipango ya watu wengi sio migumu na sio magumu. Hayo maneno, hayo maono sio magumu, hiyo mipango sio ngumu, hiyo ndoto sio ngumu, sio ngumu. Itatimia, itatokea. Sio kutana nao ndio utafanya ndoto isitimie. Sio rasilimali unazokosa. Hata sasa mi sina by the way, sina pesa, sina uwezo. Bwana, ndio lazima niwe kwa ofisi nzuri kubwa, ofisi inakanyagwa kwa kioo, kiti kizuri pale, makompyuta, sijui nini. Watu wanaanza wakiwa chini ya mti. Na wanapata madegree, ma masters, wanaendelea kupata ma PhD, wanakuwa madaktari. Wewe unasema unangojea, unasubiria. Watu wanaanzia kwa bench, kwa mawe. Wamekaa kwa mawe hivi, wanaota jua tu, wakiangalia wanaonekana kama wapumbavu. Wanaanza wakiwa kwa mawe. Unangojea pesa zitokezee. Kinachokuzamisha ni hofu ambayo inaua imani yako juu ya kesho yako. Kama hutaki kuzama kwenye maisha yako, anza siku ya leo. Unasema tu kwa roho, sitaruhusu hofu ya aina yoyote ile izamishe ndoto yangu. Naamua kuwa na imani ya kufanikiwa bila kujali dhoruba zinazonizunguka leo. Na ukishafanya hivyo, wewe na kuonea 18. Na kuonea 18. One day utaniandikia barua pepe, utanipigia simu ukisema kwamba ulizungumza na nikafata na baadaye nimefanikiwa. Tembea juu ya matatizo ambayo unakumbana nayo siku ya leo. Usiangalie historia ya jamaa zako, watu ambao labda kwa njia moja ama nyingine walishindwa ama walichezea ujana wao. Usiangalie historia. Wewe ni candidate wa kushinda, wa kufanikiwa. And I see the future is calling you, come baby come. Na hilo ndio bao la asubuhi.